Makala ya nne ya raga ya Masaku yataandaliwa kati ya tarehe 30 Juni hadi Julai tarehe 5. Timu 36 zinatarajiwa katika awamu ya mwaka huu. Huku hayo yakijiri, dimba la kaunti ya Nairobi la Super 8 lilizinduliwa tena hii leo baada ya kutoandaliwa kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita.
Mshindi wa dimba la Super 8 la mwaka huu atatia kibindoni 500,000 huku wa pili na tatu wakitoa 250,000 na 100,000. Kwa sasa waandalizi wa dimba hili wanatafuta wadhamini, na mwanzilishi wa kipute hiki Hussein Mohamed amekanusha madai kwamba uzinduzi huu ni kutokana na ari ya kutaka kujitosa katika uchaguzi wa soka ujao.
I've been doing at the grassroots for some clubs, you might not know. So it's not a fair statement to say we've not been doing anything for football, because you might not be privy to most of the work that we've done at the grassroots level.
Dimba hili litaandaliwa mwezi Machi na kwa sasa vilabu vinajisajili kwa shilingi 3,000. Hata hivyo, ratiba ya michuano hii haitarajiwi kamwe kuathiri ratiba ya ligi kuu.
We don't intend to interfere, but we will move on with the fixtures.
Kando na hayo, awamu ya 4 ya mashindano ya kimataifa ya raga ya Masaku itaandaliwa kati ya tarehe 30 Juni hadi Julai tarehe 5. Mashindano haya yalipata ufadhili wa milioni 1,900,000.
It is our duty to try to support those who are ready to identify such talents and to see how we can promote them.
Wenyeji kaunti ya Machakos wameanza kutengeneza vijinjia karibu na uga wa Kenyatta, na kaunti hii inataka kutumia umaarufu wa mashindano haya kujipigia debe. Uprising kutoka Fiji, Tabusoro Angels kutoka Norway, Oslo Rugby Club ni baadhi tu ya timu geni zinatarajiwa katika mashindano hayo. Hassan Jumaa, KTN Michezo.